Sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama vijana wachapakazi kwenye nyanja moja ama nyingine. Balozi wao ni yule yule kama kawaida. Mimi naitwa Twarib Nasor, nite Jagi Boy. Nikukaribishe mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji, moja kati ya sehemu maarufu sana Dar es Salaam ni Kariakoo. Ina sifa zake nyingi sana. Hapa kuna mawinga, wanasema kuna madalali, kuna kila mtu wa kila aina unayemfahamu wewe Afrika Mashariki anapatikana. Ila mimi nimetua Kariakoo kwa shughuli moja tu. Hapa nakutana ndugu yangu kijana mchapakazi Mtanzania, mkurugenzi kijana kabisa, anafahamika kama Frank Chaula. Yeye ni mkurugenzi kutoka The Duke Media. Kazi yao kubwa ni printing, branding pamoja na promotionals. Vingi tutakuja kuvizungumza hapa. Mzee wangu ni aje?
Poa mzee.
Kogudi?
Niko good vibaya sana.
Napenda sana kuzungumza na vijana wachapakazi. Tunasema vijana waga tunapianaga, slogan yetu ni moja, tunasema hongera na majukumu.
Shukran sana boss.
Hainaga pole ya kazi. Muona bana?
Shukran sana. Yes.
Shwari.
Yeah.
Mapambano yanaendaje na mishe ziko aje town?
Tunapambana sisi. Tuko busy sana kama unavyoona sisi ofisi yetu inafanya mambo mengi. Tuko busy kweli kweli, sio mchezo.
Yeah. Sawa sawa, hongera kwa hilo.
Ndio. Nashukuru sana.
Kariakoo ina sifa nyingi sana. Nipe sifa moja tu ya Kariakoo ambayo wewe unai appreciate kinoma noma.
Hakuna kitu unakosa hapa. Ukianzisha hapa biashara, yani huna hicho kitu basi unazunguka mtaa nyuma unakipata.
Kwa hiyo chochote kinapatikana.
Kariakoo.
Hii ndo Kariakoo mtazamaji. Sawa.
Yeah.
Na kufahamu kama Frank Chaula, mkurugenzi kutoka The Duke Media.
Ndio. Sasa.
Natamani kufahamu historia yako kifupi, wapi ulipozaliwa, maisha yako yakoje, elimu kidogo kama utaona sio mbaya kidogo, ili tuweze kujua haso zako ziliendaje mpaka ulipofikia.
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya, nimezaliwa Mbeya, nimesoma Mbeya shule ya msingi, nimesoma sekondari pale, advance nimekuja kusoma Iringa.
Yeah.
Lakini baadaye nimefaulu kuja chuo kikuu Dar es Salaam.
Ndio.
Mimi nimesoma Muhimbili pale. Yes, na nikiwa Muhimbili ndio kwa mara ya kwanza nilianza kujua kwamba kuna fursa nyingine ambayo naweza nikafanya, fursa ya graphics designing. Kwa nimeanza kujifunza graphics designing nikiwa chuoni. Hii kwanza ilinisaidia mimi kunipa uhuru wa kufanya kitu ambacho nakipenda.
Yeah.
Kwa nilipogundua kwamba huko kuna fursa, nikatia nguvu zote na juhudi zote kuifanyia kazi, baadaye nikagundua naweza kutengeneza pesa huko. Kwa hesabu zangu za haraka haraka nikaona mafanikio huko yako haraka zaidi kuliko niking'ang'ania kile ambacho nakisoma kule.
Yeah. Okay.
Yes.
Ulitazamaje hii hapa kama fursa wakati ulikuwa chuo na ulichokuwa unakisomea hakiendani kabisa na masuala haya?
Nilipokuwa chuo niligundua kwamba kuna fursa ya kwenye graphics designing. Nilianza kujifunza graphics designing kipindi hicho nakumbuka na design vitu vidogo vidogo kama business card, vipeperushi, na wateja wangu wakubwa walikuwa ni wafanyakazi, staff wa Muhimbili pale pale. Baadaye nikaanza kupata wateja nje ya chuo. Baadaye nikagundua kwamba kuna biashara kubwa sana kama ukikutana na taasisi kubwa kubwa. Maanake ukiprint kama vipeperushi kwa oda kubwa kuna hela nzuri sana unatengeneza.
Yeah.
Yes, hii ilisababisha sasa muda wangu wa chuo ukawa mdogo sana. Na ukasababisha mimi nikafeli kabisa chuo.
Kwa hiyo kufeli kwako chuo ni kwa sababu tayari ulishaanza kuona kuna pesa inaingia somewhere.
Yes, yes, yes.
Watu wa mjini wanasema tunasoma ili tupate pesa.
Yes.
Ulipita na hiyo slogan au ilikuwaje?
Hapana, mimi nilikuwa naamini kwamba tunasoma ili tuje kuwa huru siku moja kwenye maisha. Sasa huo uhuru kama hautakutengenezea kipato bado utakuwa mtumwa pia.
Yeah.
So uhuru wangu mimi ulikuwa niende nikafanye kitu ninachokipenda kitakachonitengenezea hela pia. Yes, yes.
Kuna mapambano yoyote ulikuwa unayafanya wakati uko chuo, kwa sababu unasema fursa uliiona ukiwa chuo?
Yeah.
Wakati huo ulikuwa unapambana labda kwamba nafanya hii fursa inaniingizia kipato, lakini natakiwa kusoma, basi unaongeza juhudi kwenye kusoma ili uweze kumudu vyote. Mwisho wa siku kimoja kilikushinda, au uliamua tu kwa sababu ndo tayari ushaanza kupata pesa, ukaona ngoja nidili na kupata pesa, shule basi fresh tu itakuwa hivyo?
Kwa bahati mbaya familia tunazotoka ukiwaambia unataka kuacha chuo hawakuelewi. Kwa hiyo nililazimika kuendelea kuonekana nipo chuo, wakati ukweli ni kwamba mimi nafanya mambo yangu mtaani. Kwa kipindi hicho mimi natoka chuo muda mwingi na kuja Kariakoo na print hizo kama ni order ya business card au peperushi nimepata, narudi chuo late sana.
Okay.
So wakati mwingine unakuta kuna ratiba za mitihani na masomo zinaendelea kule, mimi sipo wakati huo.
Yeah.
Kwa hiyo ufaulu wangu ulikuwa ni ule mdogo mdogo wa mwisho mwisho kabisa, chini kabisa. Kwa hiyo niliweza kuvumilia mpaka namaliza miaka yangu yote minne na mwaka wa 5 wa internship. Internship ni mazoezi ambayo tunafanya ndani ya chuo ya hospitali ya Muhimbili.
Ndio.
Lakini hicho kipindi chote sasa akili yangu imeshajua nikitoka tu hapa naingilia wapi Kariakoo. Kwa sababu Kariakoo nimeshajua machimbo yote, nishafahamu kila sehemu, kwa najua wapi pa kuanzia.
Okay.
Nasubiri tu siku ya mwisho nitoke chuo.
Sasa mara baada ya kufika hiyo siku sasa ya kumaliza chuo na ukatamani kuingia mtaani, Wakati huo tayari ushaijua Kariakoo. Bila shaka kuna kitu ulikuwa nacho kichwani. Natamani kufahamu siku hiyo ulivyokuwa na ulianzaje, ulifikiria kipi?
Kwa mara ya kwanza sasa naamini naenda kuwa huru mtaani bila kufuatiliwa na ratiba za chuo, ratiba za masomo.
Ndio?
Kwa hiyo naenda kuwa na muda masaa 24 wa kufikiria kile kitu ninachokipenda. Yes, kuja kwangu Kariakoo kulikuwa kuna changamoto kidogo kwa sababu unakuja huna hela yoyote, hujui utaanzia wapi. Manake kufanya biashara Kariakoo unahitaji kuwa na biashara ambayo imesajiliwa, kuwa na frame ya biashara, ofisi, manake watu ambapo wanaweza wakakupata wakiwa na kuhitaji.
Safi.
Hii kwangu ilikuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo ilinilazimu kwanza niendelee kwanza kufanya kazi na laptop, na begi mgongoni, naenda kukaa kwenye mgahawa wa mtu, giza kikombe kimoja cha kahawa, nafanya kazi kwenye laptop, nikikamilisha kazi naingia mtaani kuprinti na deliver kazi ya watu. Kidogo nacholipwa nikaanza kukikusanya sasa ili siku moja niweze kuchukua frame yangu nianze ofisi ya kwanza Kariakoo.
Ndio?
Nashukuru Mungu, mwaka 2017 nilifanikiwa kupata frame yangu ya kwanza Kariakoo.
Kwa mara ya kwanza Kariakoo.
Mara ya kwanza Kariakoo. Yes. Lakini katika kipindi hicho chote kitu kingine ambacho nilikuwa nimefanikiwa ni kuisajili biashara yangu. Nilisajili The Duke Media immediately baada ya kuwa nimemaliza chuo mwaka 2015 ndio nimesajili biashara yangu The Duke Media. Lakini kipindi hicho ilisajiliwa kama biashara. Wanasema business name.
Business name, yeah.
Yes. Kwa mpaka 2017 napata frame yangu ya kwanza na miliki biashara iliyosajiliwa. Haijawa kampuni bado kipindi hichi.
Ndio?
Yes. Sasa changamoto nyingine ilikuwa ni kwamba nina ofisi lakini vitendea kazi sina.
Hakuna.
Yes. Na hii ni changamoto kubwa kwa vijana wengi. Wapo watu wengi mpaka saizi wanafanya biashara Kariakoo.
Ndio?
Kitu pekee ambacho wanacho ni fremu, meza na kompyuta kupokelea kazi. Lakini vitendea kazi bado imeendelea kuwa changamoto kwao.
Ndio?
Kwangu mimi imeendelea kuwa changamoto mpaka 2019, 17, 18, 19. Yes, baada ya kuwa nimekutana na baadhi ya wateja wangu ambao wanaona juhudi zangu kila siku, kila hatua wanazopiga, wanashawishika. Sasa ukikaa nao ukianza kuelezea wanaona kama huyu dogo kuna kitu kidogo tu anakwama, tukimsaidia ataenda kwa haraka zaidi.
Sawa.
Kwa kila walikuwa wakiniuliza, wewe changamoto yako ni nini bana? Naambia bana, mimi nataka hela ninunue mashine, lakini sikopesheki na taasisi yoyote. Na hii ndio changamoto sisi vijana, tuaminiki na taasisi yoyote, benki, sakosi, sababu hatuna nyumba ya kuweka kama bondi au collateral, hatuna gari, hatuna viwanja, unaona?
Kabisa. Kweli?
Kwa huyu mtu mmoja ambaye nikutana naye mimi, akaniambia bana, mimi nataka nikushike mkono, nikupeleke kwenye taasisi yangu, nitakukopesha kwa kukuamini. Yaani huna kitu chochote cha kuweka kama bondi, ila naenda kukuamini.
Ndio?
You can imagine kipindi hicho mimi sijawahi kushika hata milioni 10 kwa pamoja.
Ndio?
Lakini yeye akaenda kunikopesha hela nyingi kidogo ambayo iliniwezesha mimi kununua mashine ya kwanza. Na kingine ambacho kinafurahisha kidogo ni kwamba pia hakuniamini mimi kunipa cash ile hela. Akijua kidogo anaweza akafanya mambo yake mengine ambayo sio mazuri. Kwa akaniambia bana, mimi nataka nikununulie mashine, nikuletee mashine. Na mashine sio hela.
Sasa.
Nikitendea kazi. Kwa maana yake wewe utaanza kufanya kazi mara moja. Lakini nikikupa hela wewe unaweza ukaingia huku ukatokea huku.
Na kweli.
Kwa hiyo nililetewa mashine ya kwanza na huyu mzee wangu mwaka 2020. Yes. Ndio tulikuwa tumeanza kipindi hicho, sikuwa hapa nilipo saizi. Kipindi hicho nilikuwa na frame nyingine jengo la pili la tatu hapo mbele.
Okay.
Ndio tulianzia hapo mwaka 2019 20.
Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bado unaitazama Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama vijana wachapakazi. Bado nipo na ndugu yangu anafahamika kama Frank Chaula. Umeweza kusikiliza kile ambacho amekuzungumzia, jinsi ambavyo alivyopita, elimu alosoma, kwa nini alifeli, lakini hakufeli kwa bahati mbaya, si umeelewa? Yaani amefeli akiwa na jambo lake kalishikilia. Alifeli upande mmoja, lakini alikuwa anatengeneza ufaulu kwenye upande mwingine. Aliweza kupata sehemu, akashikwa mkono, akapewa mashine ya mkopo kwa ajili ya kuanza shughuli yake. Hapo tunaamini kwamba ndipo safari ilipoanza. Sasa safari inapoanza siku zote huwa inaanza kama ni dereva, unajua unaanza na gia namba 1, kuitafuta 2, 3 mpaka gari ichanganye, baadaye uanze kuzipangua, ni shida nyingine hiyo. Natamani kufahamu jinsi ambavyo uliweza kusimama sasa kupata hiyo mashine. Ni ya mkopo, kumbuka.
Ndio.
Mkopo una wakati wake, lazima urudi.
Urudishe.
Haina ile kusema kwamba tumekupa basi wewe jitafute tafute ukipata utaturudishia.
Hapana, hapana.
Hapana. Uliwezaje ile sasa kujiweka sasa kwamba una mashine ya mkopo, unatakiwa kurudisha mkopo, at the same time utengeneze pesa, ulipe kodi na uhakikishe mashine inaenda na kazi inafanyika na ujitanue kwenye ukubwa. Nini ulianza nacho cha kwanza?
Kama ambavyo nimesema nilipata favor. Mtu aliamua kukusaidia kwa sababu huna sifa za kukopesheka. Na hiki ndio kitu ambacho kilinichelewesha kupata mkopo muda wote. Kwa huyu mtu sasa Pamoja na kwamba amenipa favor, lakini naye anatoka kwenye taasisi. Taasisi ni masharti yake. Mkopo lazima urudishwe kwa utaratibu huu.
Ndio.
Hiyo favor mmepeana huku, lakini utaratibu ni huu. Kwa hiyo nimepewa ule mkopo wa mashine mwezi huu, kwa kawaida mwezi ujao tarehe kama ile inatakiwa umeleta sehemu ya rejesho. Sasa hii kwangu ndio ilikuwa kipengele kikubwa sana. Kwa sababu kwanza napata hofu nisije nikashindwa kurejesha. Kwa hii hofu sasa inakuwa kubwa wakati mwingine kiasi unatamani useme mzee, nashukuru kwa unachotaka kunisaidia lakini sitaweza kuchukua. Yaani msaada umekuwa mkubwa sana kuliko uwezo wangu. Kwa kidogo nikatae.
Ndio.
Lakini nashukuru alinitoa hofu. Akaniambia bwana, kwa jinsi unavyofanya mimi na uhakika ukiwa na discipline utarudisha hii pesa. Sasa utarudisha hii pesa.
Ukiwa na discipline. Safi.
Yes. Sasa ukiachana na kwamba nasubiri hii mashine ije iniongezee kazi na kipato, mimi pia nilikuwa tayari ni designer wa muda mrefu kama ambavyo nimesema kuanzia chuo. Kwa nina wale wateja wangu wale wa kila siku. Ya, hizi 200,000 3, 4, 5 zilikuwa naweza kuzipata kwa mwezi. Lakini rejesho limeenda kuwa mara 2 3 ya hichi kipato changu cha mwezi.
Ndio.
Kwa maana yake sasa rejesho litakapofika litanihitaji mimi aidha nitoe hela sehemu nyingine ndio niweze kukamilisha ile rejesho.
Yeah.
Yes. Rejesho la kwanza, la pili na la tatu. Nakumbuka haya yalinisumbua kiasi nilikuwa naongea peke yangu njiani.
Do.
Yaani nilikuwa kama nimechanganyikiwa. Kwa sababu ukweli ni kwamba pamoja kwamba nimepewa favor, kuna zile taarifa fulani za wale wachukua marejesho zinakuwa za vitisho kidogo. Bwana, usiporejesha sisi tutakuja kuchukua mashine yetu.
Ndio, ndio.
Sasa ukifikiria ile aibu ya uliingiza mashine alafu sasa nyingine mashine inachukuliwa inanyang'anywa, unawaza mambo mengi sana kichwani. Yes, tutakuja kuchukua mashine yetu. Kwa jitahidi urejeshe, alafu unaona kabisa tarehe zimekaribia au zimefika na huna hiyo pesa.
Sawa.
Kwa ukweli ni kwamba nilichelewa rejesho la kwanza. Nilichelewa rejesho la pili, rejesho la tatu nakumbuka niliitwa nikakalishwa chini kwamba sasa wewe tunataka tukusaidie kitu kimoja. Haya marejesho ya mwanzo lipa nusu ya rejesho. Kwa sababu ukweli ni kwamba kwa maelezo yako na mashine ni mpya, wateja bado hawajajua kwamba mashine unayo. Na unatuahidi kwamba wakijua mapato yataongezeka. Kwa tunakusamea ile rejesho kamili, lipa nusu ya rejesho kwa hii miezi miwili mitatu mbele. Kwa nilipewa kama miezi mingine miwili, jumla kama miezi mitano ya usumbufu wangu.
Sawa sawa.
Lakini ukweli ni kwamba baadaye biashara ilipokuja kukubali, niliweza kumaliza rejesho lote la mkopo mzima kabla ya miezi 12 niliyopewa, kabla ya ule muda wa miezi 12. Kwa sababu biashara ilikubali, wateja walikuja wengi.
Sawa sawa.
Na nakumbuka miaka hiyo 2019 20 pale mashine hizi zilikuwa chache kidogo eneo hili hapa.
Ndio.
Na kwa sababu ya uchache hizo mashine wateja walikuwa wengi sana. Kwa mashine moja peke yake ilikuwa inatosha mimi kunipa mapato ya kutosha, kulipa kodi, kuendesha maisha yangu na kufanya marejesho.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Kazi ya kwanza kuanza, unasema ulianza masuala tu ya kawaida, business card, printing za kawaida.
Yes.
Lakini sasa hizi umeonekana umeexpand sana tofauti na vile ambavyo ulianza. Hatua gani ulikuwa unazifanya na katika kuongeza?
Yes, sahihi.
Cha kwanza nafanya labda na print business card, sasa natakiwa niongeze kutoka kwenye business card niongeze kitu fulani, maana unaona saizi mpaka una vikombe mzee. Hey, trophies na vitu kama hivyo.
Sahihi kabisa.
Ni nini ulikuwa unakiona? Yaani ulikuwa unatazamaje fursa hiyo na unaongeza kitu fulani? Natamani kujifunza hapa. Nini kilikuwa kinaonekana na unaona hiki ni fursa?
Mimi mara zote tamaa yangu kubwa ilikuwa ni kutengeneza ajira. Yes. Najua vijana wengi wajasiriamali wana sifa moja. Wanazichukia ajira. Lakini wanazichukia ajira zenye sifa fulani. Yaani kuna ajira zina sifa fulani, kuna unyanyasaji humo ndani, kuna mishahara midogo, kuna kazi nyingi, unajua hivyo vyote. Sasa mimi nitaka kuja kutengeneza ajira yenye muonekano wa tofauti kidogo.
Ndio?
Yes. Kwa nikasema ngoja nikaanzishe kitu. Lakini unapokuwa na hii tamaa kwa mashine moja, maana yake utafanya wewe peke yako, labda na mtu mmoja. Sasa ili niweze kuwa na vijana wengi chini yangu, nikaona lazima niongeze mashine. Kwa kitu ambacho nilikuwa nakifanya kikubwa ni kuhakikisha kwanza kile kidogo ninachokipata nakitunza. Kidogo ninachokipata nakitunza. Kwa kutunza pesa kuna changamoto kubwa sana.
Ndio?
Pesa haitunziki. Ikishaanza kuwa milioni 2, 3, 4, changamoto zinatokea. Kwa hiyo nikagundua siri moja ni mikopo. Kwa sababu kule nimeshaaminika na nimerudisha mkopo wao, kwa kumbe naweza nikachukua mkopo mwingine. Hela nyingi at once. Alafu hizi ndogo ndogo ambazo ni ngumu kuzitunza nikawa nazitumia kama marejesho kwao.
Sawa sawa.
Kwa mimi nimepiga mikopo back to back tangu ule mkopo wa kwanza mpaka leo hii sijawahi kupumzika hata mwezi mmoja kudaiwa.
Unasema Umekuwa ni mtu wa kuchukua mikopo na umeniambia hata mara ya kwanza wakati unaanza ile ulichukua ule mkopo wa mashine ambao baada ya kukalishwa chini kwa miezi kadhaa, ndani ya muda mfupi ukaweza kulipa lile deni.
Ndio.
Ulitumia mbinu gani katika kuhakikisha unaweza kupata lile rejesho na ukaweza kumaliza deni ndani ya muda mfupi, kwa sababu mashine iko ndani ya, ili watu wafahamu lazima wakufahamu, ili labda kwa pengine promotions pengine au kujitangaza na vitu kama hivyo. Ilikuje kuje mpaka ukaweza kupata hiyo kazi ndani ya muda mfupi na kuweza kulipa hilo deni?
Ukweli ni kwamba haya maeneo ya biashara yangu ambapo ipo ni maeneo ya printing. Kwa hiyo watu wengi Dar es Salaam na Tanzania wanafahamu kwamba printing inafanyika huko.
Okay.
Kwa kuna wale wateja ambao wanakuja tu bila hata kufanya matangazo yoyote, wanakuja maeneo haya hapa. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili ni kwamba nilikuwa kwenye kipindi cha ujana, nataka kujaribu kila kitu. Lakini ni kipindi ambacho kwangu mimi binafsi nilitumia mbinu ya kupunguza matumizi yangu. Kwenye gharama za maisha mpaka sehemu ninapoishi. Niliishi maisha ya kawaida kidogo. Lengo ni kwamba niweze kutunza kile kidogo ninachokipata kinisaidie kufanya rejesho. Kipindi hicho nilikuwa kitu pekee ninachokiheshimu mimi ni kuhakikisha kwamba sifeli kurudisha rejesho la watu. Kwa sababu tu moja, sikutoa nyumba yangu ili nikopeshwe, niliaminiwa na mtu. Kwa hiyo nisije nikaharibu imani ya huyu mtu ambaye amenipa.
Sure.
Yes.
Okay. Mpaka sasa unasema huogopi kudaiwa, kwamba ni mtu ambaye unaamini kwenye mikopo kwa sababu pengine ndio ilikutoa. Sawa. Pamoja na hiyo hali ya kuwa unachukua mikopo, kuna mtu pengine anatazama saizi anataka kujifunza na mwingine anaogopa, akisikia mkopo mtu anatetemeka. Anaamini mkopo saa yoyote mimi naweza nikafilisiwa saa yoyote. Nini siri iko ndani yako, kitu ambacho unaweza ukacheza na mikopo na ukaendelea na mambo yako yakawa?
Kwanza kabisa ni kwamba nilikuja kufanya kitu ambacho nakifahamu vizuri. Na kama ambavyo nimesema, nimeanza kujifunza tangu nikiwa chuo. Kwa hivyo nilikuwa nina imani kubwa kwa sababu nina elimu ya kutosha kwenye ile eneo, lakini pia nimesha tengeneza base nzuri ya wateja ambao nimewakusanya kwa muda mrefu, alafu ambao wanaridhika na huduma zangu. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kwa sababu kuna sehemu naweza kupata kipato kizuri cha kila mwezi ambacho nimegundua kwamba kinajirudia, nikaona hii ni fursa nzuri ya mimi kutumia hichi kipato kufanya marejesho ya mkopo wowote nitakaochukua.
Sawa sawa.
Yes.
Baada ya kumaliza huo mkopo na kuanza sasa kuchukua flame, kuanza kujisimamia mwenyewe, hatua zipi ambazo ulizichukua katika kuhakikisha una expand sasa kampuni na kuwa kubwa? Maana yake ulianza na business name, sasa hivi tunazungumzia ni kampuni. Ilikuje kuje mpaka ikachange kufikia huko? Ulianza peke yako pengine na washikaji wanaokusaidia, lakini sasa hivi tayari una wafanyakazi.
Yes.
Ilikuje kuje mpaka umeweza kufika kwenye hatua hii? Nini ulikuwa unahakikisha unapita njia unazopita, na ulikuwa unahakikisha unapita njia hizo katika mlengo upi ili kuhakikisha kwamba udondoki?
Kwanza nina tabia ya kutoridhika. Kila siku nataka vitu vikubwa zaidi. Ukichanganya na sababu ya pili kwamba kwenye biashara kuna changamoto moja. Sisi tunafanya biashara na biashara zingine. Hizi biashara zingine zinatarajia zikukute wewe ni mkubwa kiasi gani. Unapoendelea kuwa mdogo hawakupi kazi kubwa. Kwa hivyo nakumbuka 2019 mwanzoni nilikumbana na changamoto moja, taasisi moja kubwa inakuja kufanya kazi na mimi, lakini nataka mimi niwe kampuni.
Sasa
Niwe kampuni, niwe na sifa zote za kampuni.
ndio.
Sasa hii iliniletea changamoto kidogo kwa sababu mimi sina kampuni wakati huo. Kwa hiyo nililazimika kusajili kampuni. Yes, na nilisajili kampuni mwezi wa 7 2019.
Ndio.
Yes. Kwa hivyo baada ya kupata ile kampuni ambayo masharti ya kusajili kampuni yanataka lazima mwanzie watu wawili.
Ndio.
Nashukuru kipindi hicho tayari nimepata mwenzangu wa kuishi naye, mke wangu.
Ndio.
Kwa hiyo tulisajili mimi na mke wangu. Na sisi ndio wamiliki wakuu wa hii kampuni.
Safi. Ndio.
Yes, lakini kwenye hatua ya ukuaji wa kampuni nilikuwa nimejifunza kitu kingine pia kwamba hakuna kampuni yoyote au biashara yoyote inakuwa bila kuwa na timu nzuri ya watu. Kwa hiyo ni lazima pia niingie kwenye eneo lingine la kujifunza namna ya kumanage watu. Na nafikiri hapa ndo nimetumia nguvu nyingi sana, na hapa wanasema hapana mwisho, kwa sababu kila siku lazima watu wasimamie vizuri, uende nao vizuri ili biashara iweze kukua.
Ndio.
Nashukuru bahati nzuri mimi nilipata watu wazuri tangu mwanzo. Na hawa watu wamekuwa sehemu nzuri ya biashara yangu, tumesaidiana mpaka biashara imefika hapa ilipo, ni kwa sababu ya timu yangu.
Ndio.
Yes. Sasa hizi nina vijana wasiopungua 15.
15.
Tangu kipindi hicho tunaanza tulikuwa wawili, mimi na mke wangu, can you imagine? Lakini sasa hizi kuna vijana 15, mimi na mke wangu tunakuwa 17.
Ndio.
Yes, yes.
Hongera sana mzee.
Ndio, nashukuru.
Sawa sawa. Kwa maana kwamba ulipoanza pale na ile shughuli zako za mwanzo ulizokuwa unaanza, kwa sababu everybody alivyokuwa anaanzaga hizi shughuli tunafahamu way back. Shughuli zilikuwa ni zile zile tu, printing, tuna print t-shirt, tuna print sijui kwenye vikombe na vitu vingine kama hivyo. The way ulivyo expand, nini kilikuwa kinakuletea kwamba sasa nahitajiwa kuongeza kitu fulani kutoka kwenye t-shirts kwenda kwenye kama hivi? Unaona saizi una Una mpaka hivi sijui mnavita nini, sijui vibao, sijui nini, yes.
Do science ile.
Ilikuwaje kweje na hivi ni vitu ambavyo ulienda sasa kujifunza pase ama ilikuwaje kwaje?
Kadri biashara inavyozidi kukua, unakumbana na mahitaji mengi ya wateja. Wateja wapya wanaokuja na mahitaji yao. Hawa wateja wanakupa changamoto kwamba okay, kumbe kitu fulani sina, na kwa sababu kinauliziwa sana, huenda nikipata hii mashine ndaongeza mapato kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo sasa nakumbuka tulipokuwa mwanzo palikuwa padogo, nafasi haitoshi.
Ndio.
Na katika vitu ambavyo mimi nimeteki riski mara mbili tatu katika maisha yangu ya biashara ni kwanza kuchukua eneo kubwa la kufanyia biashara kabla sijapata kitu cha kuweka kwenye hilo eneo. Kwa sababu naamini kitu kimoja, huwezi kupata vyote at once. Yaani huwezi kupata mashine na wakati huo ukatafuta sehemu ukaipata. Kariakoo kuna hiyo changamoto, maeneo hayapatikaniki kirahisi.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nikipata eneo kwanza nalichukua eneo kwanza nikiamini kuna siku moja nitapata mashine itakuja kukaa hapa ndani. Kwa ndo moja ya riski ambazo nimezifanya na zimenisaidia kwenye kukua. Kwa ili eneo tulilopo nilikuja kuchukua lilionekana kubwa sana kipindi hicho. Kwamba The Juke Media wamevamia eneo kubwa, sijui kama wataliweza. Kwa sababu tumetoka kwenye frame ndogo ndogo tatu, tumevamia eneo kubwa linaonekana kama litatuelemea kuanzia kwenye kodi na hatuna vitu vya kuweka na hatuna wateja wengi kiasi hicho. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda eneo limeanza kuwa dogo tena. Tukachukua na floor ya juu. Sasa hizi tuna floor mbili hapa ambazo naamini nazo kwa mipango yetu tulionayo hivi karibuni si muda nayo itakuwa haitoshi.
Sawa sawa.
Kwa huenda tukahitaji eneo lingine tena zaidi, kwa sababu sisi vision yetu ni ile ile kwamba tuongeze mashine nyingi, tuongeze vijana wengi na tubadilishe ule mtazamo wa vijana wanaochukulia kwenye ajira.
Okay. Sawa sawa. Ndio.
Yes.
Na unakumbuka wakati unaanza ulisema ulikuwa na mashine moja ambayo ulipewa kama mkopo.
Sahihi kabisa.
Ilikuwa ni mashine ya nini na saizi umeongeza mashine, naona umeongeza ipi na ipi, na pengine unataraji kuongeza zingine, ni ipi na ipi?
Mashine yetu ya kwanza ilikuwa ni ya kuprinti mabango. Yes, ndio ilikuwa ya kwanza, lakini kwa kipindi hicho nakumbuka mahitaji yakaongezeka tena, tukaongeza mashine nyingine. Hii ya pili tuliweza kununua kwa pesa yetu wenyewe sasa. Kwa sababu tulikuwa tumeshasimama vizuri tukanunua. Lakini ya tatu ilikuwa ni laser machine. Tunaita laser machine. Yes, hii inakata sign zote kama hizi ambazo zinaonekana hapa nyuma yetu.
Okay.
Yes, ndo kazi yake.
Kama hivyo unavyoona hizi namba ni okay.
Yes, hizo yeah, door sign, vibao vya barabarani.
Yeah. Okay.
Yes, ilikuwa ndo mashine yetu ya tatu. Na tulichukua mkopo pia.
Ingine.
Mashine ya 4 na 5 ni za kuprinti t-shirts. Yes, hii tunaita DTF printer. Yes, hii pia nao tulichukulia mkopo.
Okay.
Yes, hii ina print t-shirts, kofia, vitu vyote vya nguo. Yes, mashine nyingine iliyofuata 6, 7 nayo ilikuwa ni ya kuprint t-shirts. Hii tunaita embroidery printer. Lakini pia ilikuja mashine nyingine inaitwa UV printer, nayo tunayo pale juu. Sasa ukiangalia hizi zote kwangu mimi ni mikopo. Yes, na kwa sababu naweza kurejesha na kopesheka tena. Na kwa saizi kwa mara ya kwanza tuna mashine kubwa ambazo zinakuja, ziko njiani, zitafika hivi karibuni. Hizi ni za embroidery, za kuprint t-shirts. Yes, lengo ni kwamba watu wale wanaokuwa na oda kubwa walizoea kwenda mbali kusafiri nje kama China kufanya, sasa waweze kufanyia Kariakoo. Oda zote zimalizikia hapa.
Sasa huduma hii unaoifanya inapatikana hapa hapa Dar es Salaam tu au ipo na mikoani? Kwa maana nyingine una matawi mikoani, na kama huna unafikiria nini kwenye hilo?
Kwa sasa hatuna matawi mikoani, lakini huduma zetu zinapatikana Tanzania kote.
Yeah.
Yes, kwa sababu tupo kwenye mitandao ya kijamii, wateja wengi wanatuona huko mitandaoni. Kwa wanatoa oda zao, wanalipa na tunawafikishia. Yes, tuna wateja wengi sana mikoani.
Yep.
Ndio.
Vipi kuhusiana na East Africa pengine na Africa kiujumla, iwe sawa watu wasiende China wakifikiria waifikirie Tanzania Kariakoo Juke?
Ndio tunapoelekea kwa sasa. Lengo letu ni kwamba kwa ukubwa na wingi wa mashine tunazonunua, watu waweze kupata huduma zote sehemu moja. Tuna wateja kutoka nchi jirani kama Zambia, Congo, Malawi. Yes, kwa bahati mbaya huku juu kwa mfano North inamaanisha Kenya, Nairobi, wenzetu walitutangulia. Kwa hiyo hatupati oda kutoka huko kuja huku. Lakini huku Zambia, Congo, Malawi tunapata orders pia kutoka huko.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Nini matarajio yako pengine kile ambacho unakiona umekifocus mbeleni, kwa muda gani unatamani kujiona wapi?
Yes, lengo ni kampuni ikue iwe kubwa zaidi, vijana wawe wengi, tuwe na mashine nyingi zaidi, lakini kubwa kuliko yote kwangu mimi niweze sasa kukopesheka mikopo mikubwa na taasisi kubwa zaidi. Sababu kupitia mikopo pia hatua zinakuwa kubwa na za haraka.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa. Katika hii sekta unaoifanya yote, changamoto kuu hasa ambayo inatokea kwenye sekta hii ni ipi na nini unashauri kuhusiana na hiyo changamoto?
Kikubwa kuliko vyote ni ushindani unakuwa kwa kasi sana kuliko ambavyo tulikuwa tunategemea.
Yeah.
Zamani ilikuwa kuijua mashine ambayo mimi naihitaji, itanihitaji niende kwenye ofisi ya mtu niione. Na kipindi hicho wamiliki wakubwa hizi mashine walikuwa ni kundi dogo la watu Wahindi hasa. Yes. Kwa ilikuwa mpaka niione. Sasa huwezi kuingia kwenye sehemu ya kufanyia kazi ya watu kwa sababu hawaruhusu. Lakini saa hizi imekuwa rahisi sana. Teknolojia imekuwa, YouTube zipo, mitandao ipo, mtu akiingia mtandaoni anaiona ile mashine yako. Kwa hivyo ni rahisi yeye kuiona, kuchukua picha, katuma China, kaomba aletewe hiyo mashine. Kwa wanunuaji wa hizo mashine wamekuwa wengi kiasi kwamba biashara zinakuwa nyingi kila siku.
Ndio.
Kwa wale wateja ambao tulikuwa nao sasa tumekuwa tunagawana. Ili uweze kupata wateja wengi, maana yake wewe inabidi uendelee kukua kwa kasi na kuongeza mashine nyingi zaidi. Hiyo ndio changamoto kubwa kwa sasa. Yes. Na kama ningetoa ushauri kwa vijana wenzangu ambao wanakuja kufanya biashara, ni kwamba wa focus kwenye kutengeneza sifa ya kukopesheka. Kwa sababu otherwise kwa mitaji yao midogo midogo wataishia kumiliki mashine moja moja kwa muda mrefu ambazo hazitoshi kuvuta wateja wengi. Na kwa sababu ushindani umekuwa mkubwa, hata kodi za pale wanapofanyia biashara inaweza ikawashinda.
Sasa shukrani sana, mimi nikushukuru Bwana Frank Chaula, The Duke Media, mmetisha sana, wazee wa printing, branding na promotionals.
Ndio. The Duke Media. Sahihi kabisa.
Yeah, vijana kama hawa chapakazi wanatakiwa kushikwa mkono wafike pale wanapotakiwa kufika, kwa sababu nao wanatamani kuanzisha ajira na kuondokana na ile changamoto inayotukumba vijana wengi. Wengi tunaamini tukitoka kwenye vyuo tunakwenda moja kwa moja kuajiriwa. Jamaa alianza kuitengeneza ajira yake tokea akiwa chuoni na sasa hivi anaisimamia kwa mikono yake miwili na kwa miguu yake, anatembea mwenyewe katika kuhakikisha hiki anachokifanya kinampa tija. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa ITV Super Brand kwa kuweza kuwa nasi toka tumeanza kipindi hiki cha Jagina kwa siku ya leo. Kwa niaba ya Frank Chaula, mimi ni Jagi Boy, balozi wenu. Naitwa Twalib Nasoro Twalib.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.